Ni wazi inaonyesha kwamba watoto wetu wanafundishwa vizuri, lakini kikubwa zaidi wanakielewa kile ambacho wanafundishwa. Ukiangalia namna ambavyo wameonyesha maonyesho yao, performance zao, kujiamini kwao, unaona kabisa kwamba hawa wanaandaliwa vizuri. Lakini kwa namna pekee niwapongeze na kuwashukuru wazazi wa watoto hawa. Inaonyesha kwa sehemu kubwa kwamba ni sehemu ya mchango wao ndio umewafanya watoto hawa kuweza kuwa na confidence na uelewa mzuri wa kile ambacho wanafundishwa shuleni. Mtoto ambaye anatoka katika familia ambayo haijali, familia ambayo haimthamini, ni mara chache sana kuwa na uelewa mkubwa kama ambao vijana wetu wameuonyesha. Ukiona kijana anaelewa vizuri, ana confidence vizuri, maana yake ametoka kwenye familia ambayo inamjali na inamuongoza. Hongereni sana wazazi kwa kazi kubwa ya malezi mnayoifanya. Lakini hili ni la kitaifa kidogo. Jamii yoyote ili ibadilike na ipate maendeleo inahitaji vitu kadhaa. Baba wa Taifa alituambia, Mwalimu Julius Nyerere, kwamba ili taifa letu liendelee ni lazima tupambane na maadui wanne. Moja ya maadui hao ambao taifa letu lilitangaza vita nao ni ujinga. Ujinga maana yake ni hali ya kutofahamu, kutojua, kutokuwa na maarifa juu ya jambo fulani, kukosa uelewa ndio ujinga. Na ujinga unaondoka kwa kueleweshwa, kwa kufundishwa, kwa kuelimishwa. Taasisi ambazo kama nchi, kama jamii tumekubaliana kwamba ndio taasisi ambazo tutazitumia katika kufuta na kupambana na ujinga ni pamoja na shule. Mashule yetu katika ngazi yote kuanzia kindergarten, preschool, primary school, secondary school, middle schools, advanced schools mpaka vyuo vikuu. Vyote kwa pamoja vina kazi ya kuhakikisha kwamba vijana wetu kwenye taifa letu wanaandaliwa vizuri, wanapewa maarifa ambayo yatawaondoa na ujinga ambao ulikabili jamii yetu. Katika miaka ya karibuni, juhudi za kuongeza elimu zimekuwa zikifanyika katika nyanja zote mbili. Kwa upande wa serikali, serikali imefanya juhudi kubwa sana na uwekezaji mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanaongeza shule, vyuo katika ngazi zote na katika maeneo yote. Lakini pamoja na juhudi hiyo ya serikali, bado kuna nafasi kwa wenzetu wa private sector kuongeza juhudi, kwa sababu kiukweli ni kwamba watoto ni wengi, mahitaji ya kielimu ni makubwa, lakini uwezo wa serikali wa kuhakikisha kila mtoto anafikiwa pale alipo uko limited. Kwa hiyo baadhi ya maeneo tunawashukuru na tuna encourage private sector kuwekeza katika suala hili la kuandaa miundombinu kwa ajili ya elimu na kupambana na ujinga. Kwa namna ya kipekee kabisa nimpongeze mkurugenzi wa Austin Schools Dodoma, dada yangu, kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwa takriban muongo mmoja kwa sasa, miaka 10. Amefungua na kuanzisha Austin Schools mwaka 2014. Leo tunapofikisha mwaka 2024 ni miaka 10 akiwa anafanya kazi ya kulisaidia taifa katika kupambana na ujinga. Hii ni juhudi ya kipekee ambayo sisi kama viongozi wa serikali tunaipongeza na tunaiunga mkono. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa niwapongeze wazazi ambao wameendelea kuiamini Austin Schools na kuleta watoto wao, na matokeo numbers zimejionyesha kwamba katika kipindi hiki ambacho Austin Schools zimekuwepo na imekuwa ikifanya kazi yake ya kufuta ujinga katika jamii yetu, wameweza kutoa watoto na kufaulisha katika ngazi ya kupeleka watoto katika special schools. Sio jambo dogo. Special schools au shule maalumu zinachukua watoto wale ambao ni cream kabisa, wamefanya vizuri above normal.
Na Austin Schools ni miongoni mwa shule ambazo zimetoa watoto wao wenye vipaji maalum. Kwa nitoe pongezi kwa uongozi mzima wa shule kwa kazi kubwa na mafanikio haya ambayo umeendelea kuyapata. Lakini pamoja na mafanikio hayo, umeona kwamba ongeze branch nyingine ya hapa Dodoma mjini, umekuja na umeifungua, imeanza kazi, na mimi niendelee kukuombea kwamba iendelee kufanya vizuri na Mwenyezi Mungu awasimamie katika azma yenu hii, na sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba Austin Schools zinaendelea kufanya vizuri na zinaendelea kutengeneza jina ndani ya nchi na hata nje ya nchi hapo baadaye.
Naitwa Remy Dismas, ni mzazi wa mwanafunzi ambaye amehitimu leo hapa. Wito wangu mimi napenda kuwashauri wamiliki wa taasisi kama hizi za elimu wapate kuendeleza tamaduni zetu za Kiafrika, kwa maana kumekuwa na shule nyingi ambazo zinahusishwa na kuwa na tamaduni ambazo sio za Kiafrika. Kwa hivyo ningependa kutoa wito kwa wamiliki wa shule nyingi au kutoa ushauri kwa wamiliki wa taasisi zinazotoa elimu wazidi kuboresha katika malezi yao shuleni hapa, wazidi kuboresha malezi yao yawe ya kitamaduni ya Kiafrika au ya Kitanzania niseme, ili kuweza kutengeneza kizazi kilichokuwa bora zaidi katika miaka ijayo mbeleni.
Asante. Naitwa Zainab Sengeri, ni mzazi wa wanafunzi anayesoma hapa. Mmoja amehitimu leo, lakini mwingine yuko anaendelea. Kutokana na swali ambalo umeniuliza, nafikiri kikubwa zaidi ambacho natamani kifanyike ama kiongezeke ni elimu ya utambuzi kwa watoto, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi, lakini watoto ndo chimbuko la taifa linalokuja. Kwa hiyo tusipojitahidi kuanzia huku chini kwenye msingi kumfanya mtoto ajitambue, kujithamini na kuona nini ambacho yani yeye kama yeye ana mchango kwenye jamii yake, itakuja kuharibu sana kwenye jamii inayokuja baadaye, ni kizazi kinachokuja. Kwa tunaona tamaduni zipo ambazo zinaibuka, yani sio za kwetu, ambazo kimsingi zitaenda kuharibu kabisa, yani zitaua zile tamaduni zetu za kiasili. Kwa pamoja na kumfanya pia mtoto ajitambue, lakini pia ni vizuri kumfanya mtoto ajue chimbuko lake, kujua yani kwamba sisi kama Watanzania ama sisi kama Afrika ni vitu gani hasa vinatutambulisha kwa jamii ya nje tofauti na jamii inayotuzunguka. Vitu hivyo vikifanyika vitatusaidia kuwaepusha watoto na mambo ya kimagharibi na mambo mengi mapya ambayo yanaibuka. Kwa kwangu mimi naona vikubwa zaidi ni viwili: mtoto kupewa elimu ya utambuzi na kujitambua, kujua yeye ni nani, lakini pia kuelimishwa vile ambavyo vinafaa katika jamii yetu, kwa sababu utakapomharibu yeye maana yake umeshaharibu kile kizazi ambacho kinakuja. Nadhani hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikasema kiongezeke